Wito huu umetolewa na meneja mkoa wa Kusini Pemba Ali Omar alipofika kwenye gulio la kuuzia mazulia huko Madungu Chake Chake kwa ajili ya kuona shughuli za biashara hiyo inavyokwenda. Amesema ni wajibu kwa kila mfanyabiashara kutoa risiti na mwananchi ahakikishe amepewa risiti ya kielektroniki baada ya kununua bidhaa.
Lengo la ziara hii ni kuhakikisha kwamba wanatimiza takwa la kisheria la kuwajibika kufanya compliance na kuona kwamba risiti zinatolewa, na si zinatolewa tu, zinatolewa kwa kiwango sahihi. Wito wangu kwa wafanyabiashara wa Home Shopping Center pamoja na wafanyabiashara wengine waliopo katika mkoa wa Kusini watoe risiti pale ambapo wanafanya mauzo ya bidhaa na huduma, lakini pia kwa wananchi kwa ujumla tudai risiti ya kielektroniki, kwani hii ndio sehemu ya ujenzi wa taifa.
Kwa upande wake, ofisa kutoka ZRA Pemba Tamima Ishaka Mzee akapata nafasi ya kutoa maelekezo ya kutumia mashine ya kutolea risiti.
Yaani uchague sababu ya kukosea kwako, sawa? Una select ziko hapa zimeorodheshwa. Ikiwa hamna katika hizi wrong price, wrong item, wrong quantity, hamna labda katika hizi wrong customer name, utachagua hii other, sawa? Ukichagua hii other itakupa ruhusa ya kuweza kuingiza wewe reason, pengine umekosea currency, utaandika nimekosea currency, sawa? Alafu anakuambia enter receipt number.
Naye mmoja ya wauzaji wa mazulia katika gulio hilo amesema anaendelea vyema na biashara na amekuwa akifuata taratibu zote za kodi kwa kutoa risiti.
Leo tumepata ugeni wa ZRA ambao ni mamlaka ya mapato hapa Pemba pamoja na Unguja. Kwa hiyo tupo nao na tumetoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha tunatoa risiti, tunalipa kodi na tunachangia maendeleo ya taifa kiujumla.
Aidha, mfanyabiashara huyo ametoa wito kwa mamlaka za kodi kutoa elimu ya kutosha kwa jamii, kwani bado watu wengi hawana uelewa mpana juu ya umuhimu wa kodi.
Na naelewa umuhimu wa kulipa kodi, kwani ndo chanzo kikubwa cha mapato Tanzania na pia ndo chanzo cha maendeleo kwa kulipa kodi. Hivyo basi, ningependa kutoa ushauri huu, ningependa sekta hizi zijihusishe sana kwenye kutoa elimu ya kodi kwa wananchi, tuweze kuendelea kimaendeleo katika taifa letu.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.